Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika dini yetu ya Kiislamu imetuhimiza sana kuheshimu wazazi, sana na sana, bal ilikuja kuheshimu wazazi ikaambatishwa na maamrisho ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kikawaida, kiakili, wakati hukumu inapotoka kwa anayejua tatizo, huambiwa tena alotoa hukumu ni mtu ajua tatizo ya hilo jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuelezea masala ya wazazi alisema waqala rabbuka, hukumu aloihukumu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye alotuumba sisi akatuumbia na wazazi. Waqala rabbuka, Mwenyezi Mungu ashahukumu. Ametoa hukumu gani? Alla ta'budu illa iyyahu, haistahiki ibada ila kwake yeye peke yake. Hukumu ya kwanza aliyoihukumu Mwenyezi Mungu ni kuwa haistahiki ibada ila kuabudiwa Mwenyezi Mungu. Kisha akahukumu hukumu ya pili, wa bilwalidaini ihsana, akatoa hukumu kwamba ni amri wazazi wawili tuwafanyie ihsan. Hapa kuna malmah latifu nataka niyaelezee. Angetwambia wabilwalidaini ta'atan, wazazi wawili tuwatii, ingekuwa masala ni kuwatii katika kila jambo ambalo kwamba ni haki yao. Lakini alipozungumza ihsanan, siku zote ihsan ni kufanya jambo zaidi ya yale yanayotakiwa wewe kumfanyia mwendani wako. Ihsan ni kumsamehe alokukosea. Ihsan ni kumpa asokupa. Ihsan ni kumwalika asokualika, ndo ihsan. Ingawa Kiswahili husema amelipa hisani, ni kwamba akufanyia uzuri na wewe umfanyie zuri. Kisharia ihsani ni alokufanyia baya wewe, sio kwa usimfanyie baya, wewe mfanyie zuri, ni kinyume. Hisani ya Kiswahili ni alokufanyia zuri na wewe usema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Hii ni tofauti, lakini ihsani inayokusudiwa ni alokufanyia baya we mfanyie zuri, alokutukana we msifu, alokupiga we msamehe, muombe dua. Sasa wazazi wawili tumetakiwa tuwafanyie ihsan, yani kuwafanyia mambo zaidi ya mahitajiwa, haswa mzazi wa kike. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa ni mtu gani ambaye kwamba mimi nastahiki kusuhubiana naye zaidi, yani ana haki zaidi ya usuhuba, akamwambia sahaba, mamako, mzazi wako wa kike. Akamuuliza thumma man, baada ya mama nisuhubiane na nani? Akamwambia tena mama. Yani mwanzo usiwe na rafiki wa kwanza ni mama, rafiki wa pili ni mama, rafiki wa tatu ni mama, rafiki wa nne ndio baba. Sasa kinyume, mtu akishakuoa au akiolewa, rafiki wa kwanza ni nani?
Ni mume au ni mke? La, makosa. Wazazi wataka wawe ndio first priority, ndio kipawa mbele siku zote. Mke ajitambue kwamba hafai kutaka nafasi yeye awe atakuwa mbele kiihsani kushinda wazazi. Mume atambue mke hafai kumpa kipawa mbele na kuchukua nafasi ya wazazi akampa mkewe. Mwanzo ni wazazi. Na mzazi ndiye mtu ambaye kwamba ana mapenzi ya dhati kwa mtoto, mapenzi yasokuwa na mukabil. Yani mimi ninapompenda mzazi wangu ni kwamba amenizaa, amenilea. Mzazi anaponipenda mimi nimemfanyia nini mimi? Mimi nimemfanyia nini mpaka mzazi anipende? Bali mimi nimemsumbua, bali mimi nimempa tabu, lakini anipenda. Yani hakuna katika ulimwengu anayekupenda bure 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 bure. Huna jambo moja ukasema kwa hili ndio mzazi amenipenda. Ni mapenzi ya mzazi. Hakuna katika ulimwengu awezaye kukupenda bila ya sababu bure ila mzazi. Sisi tuwapenda wazazi wetu kwa kukumbuka miskini wameteseka, tumewasumbua, tumewadhalilisha, tumewakeshesha, tumewafanya wasile, tumewapeleka mbio. Wana kitu wametufanyia. Lakini wewe kama mtoto mdogo umezaliwa, mzazi akupende kwa lipi? Wamfanyia lipi? Hata kama kuna nyoka iwaje, huwezi kumwambia mama nyoka huyo. Lakini mzazi halali mpaka ulale wewe, hashibi mpaka ushibe wewe. Mzazi humtibu mwanawe, mzazi humlisha mwanawe mzima na yeye ni mgonjwa. Yeye ni mgonjwa lakini akasahau ugonjwa wake kwa ajili ya kutaka afia ya mwanawe. Mzazi humnyamaza mwanawe kilio, akalia yeye kumwona mwanawe hulia. Mzazi hupata dhiki wakati anapomwona mwanawe asikia dhiki. Hakuna kama wazazi. Na ndio kawa katika watu wabaya, watu ambao kwamba hawapati msamaha wa Mwenyezi Mungu, mmoja ni yule anayewakosea wazazi wake, ni yule anayewafanya wazazi wakalia. Lakini pia na wazazi na wao kuna mambo hayako kwenye uwezo wao, hawakupewa jukumu wao, wasende wakawapa watoto dhiki. Mathalan, sisi ni ndugu, yani wewe una ndugu zako, mzazi akwambie bwana, nataka umsimamie umlishe ndugu yako, au nataka ndugu yako aje akae kwako, si haki yake. Huwezi kumlazimisha ndugu amchukue ndugu yake kwenye nyumba, si jukumu, si haki yako mzazi, haswa ikiwa yule unayemwambia ni mtoto wa kike, umemwongezea jukumu. Waweza kumuomba mwanangu, kama una nafasi mtukue naye ndugu yako akae kwako, lakini kumlazimisha umwambie mimi nataka, mimi si ndo babako, mimi si ndo mamako, huyu nitaka akae kwako, na kama hutomtukua mimi si radhi na wewe, ni makosa, si sawa, si haki yako kama mzazi kufanya namna hiyo. Utamweka mtoto kwenye dhiki. Au mtoto ameolewa, baadhi ya wanandoa hawana imani, baadhi ya wanandoa hawana imani. Pengine mimi nimeoa, niwe sitaki familia mke wangu ije kwangu, wewe saa zote nendeni kaleni kwa fulani, nendeni kaleni kwa fulani, mkamfanya mpaka mimi nimekuwa sina privacy na mke wangu, ikabidi mimi sasa, mke huyu mnaye sina raha na familia yake. Mke akiwaambia wewe una kibri, wewe waji, jamanini, si mimi, mume wangu hana raha, nyumba saa zote ni ugeni tu. Kuna watu wengine hawapendi. Tunataka tujue namna ya kuenda na lile jukumu kile cheo cha uzazi tusikitumie vibaya. Wazazi wengine cheo cha kuwa yeye ni mzazi ukitumia vibaya.
Nukta nilikuwa nataka kuizungumzia, saa ingine mtu hupata bahati akakaa na baba wa kambo au mama wa kambo, na kuna msemo husema kwamba mama wa kambo si mama. Si kweli, si kila mama wa kambo si mama, bali kuna mama wengine wamezaa na si mama. Unajua kazi si kubeba mimba, kazi ni kulea kile utakachokukizaa baadaye. Mama wengine wa kambo ni mama wazuri sana, lakini wengine huwa hawana bahati, na ndiyo yatakiwa wakati ukiwa na watoto wadogo wataka kuolewa au wataka kuoa, mjue ule utakaye kumuoa penzi lake juu ya watoto. Wajua kuna watu fitratahum, maumbile yao wapenda watoto, na kuna watu maumbile hata watoto wake yeye hana time naye, atakuwa na time na watoto wako? Wajua twajuana sisi wenyewe hapa, kila mmoja bali linsanu ala nafsihi basira. Kuna watu hana time ya kukaa na mtoto wake. Wako mababa akiingia nyumbani amechoka, akiingia nyumbani ametafshika, hana time ya kukaa na mtoto acheze naye, hana time ya kuzungumza na mwanawe, hana time ya kumuuliza mwanawe, huyu mwanawe, je, mwana wa kambo atakuwa na nafasi naye? Sasa jua tabia ya yule utakayekuja utakaye kumchukua, vipi apenda watoto. Siku moja kuna bwana, ndio nataka kukielezea hichi kiswa. Siku moja kuna bwana alifiliwa na mke wake, akawa na mtoto takriban, mkewe ameata mtoto mdogo ambaye kwamba hajafika miaka 8, ikabidi alelewe na yule mama wa kambo. Siku moja akamuuliza yule baba, akamuuliza yule mtoto, akamwambia, je, kuna tofauti ya marehemu mamako na mama mpya? Baba amuuliza mtoto wake, kuna tofauti gani baina ya huyu mama ulionaye sasa na ule mamako alofariki? Akamwambia tofauti kubwa. Ehe. Asema yule mamangu marehemu alikuwa akiniambia urongo. Kila mtu hapa atasema mtoto ana adabu. Mamangu, mamake haswa ambaye amekufa alikuwa na tabia kuniambia urongo, lakini huu mama sasa, mashallah, neno la kweli. Yule akashangaa, vipi mama humsifu mamake ni mrongo? Akamwambia kivipi? Hebu nifahamishe na mimi. Asema mamangu ilikuwa ana tabia, akiniambia jambo kiwa sitaki, unaambia sikupi chakula. Mathalan, nenda skuli, sitaki, nami sikupi chakula. Sijui kavae nguo fulani, sitaki, basi nami sikupi chakula. Lakini baadaye akiniona mimi ulia na njaa, huja akafanya nini? Akanipa. Kwa hiyo alikuwa akinidanganya, lakini mwisho wa kwisha hunipa chakula. Sasa kule kunambia sikupi chakula imekuwa kweli ni urongo? Tuko hapa, mmeshika hii point. Mamangu, yule mamangu mzazi alikuwa na tabia ya kunambia urongo. Huyu mama wa kambo hivi sasa mashallah hasemi urongo. Akamuuliza kwa nini? Asema mamangu ilikuwa akitaka jambo na mimi silitaki, basi kitu kikubwa kikipigania unaambia mimi na wewe huli leo. Lakini mwisho wa kuisha roho yake haimpi. Ni mama, lazima asikitike, mwisho huja akanipa chakula. Ama huyu mama wa sasa ni kweli akinambia na wewe huli, hanipi kweli. Hivi nikwambia hapo leo siku ya pili nina njaa sijala. Sasa mamangu alikuwa ni mrongo, lakini mashallah huyu mama sasa ni mkweli, lakini ni hayo umekuwa huniweka na njaa. Sasa kwa nini tatizo? Tatizo mama hana sikitiko kwa watoto. Ukiwa wewe umepawa mtihani ima wa kuachana na mwenzako na una watoto, tafuta replace ambaye apenda watoto, ana hamu na watoto, afurahikia watoto, wa ila utapata mama mkweli. Na ni afadhali uoe mama mrongo kwa watoto kuliko mama mkweli kwa watoto. Mama mrongo ni yule akimwambia mtoto sikupi chakula, lakini akiona muda umekuwa mrefu, hurudi mwisho yeye akafanya nini? Akampa. Mama mkweli ni yule akimwambia sikupi, hampi kweli, akafanya mtoto siku mbili.
Akae na njaa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Leo baada ya swala ya dhuhuri tutaswalia salatul ghaib. Mariam Ahmad amekufa Holland huyu, na miskini alikuwa yuaja zake hapa, ni mgonjwa, akasema mimi nitakwenda zangu Mombasa, ni hapa hapa Sarigoi. Ilikuwa mwenyewe hamu yake aje azikwe kwao, lakini wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Na mwingine ndugu yake Sharifa Abdallah amekufariki Amerika. Leo yote tutaswalia walioko uzunguni. Mwenyezi Mungu atawarahamu wao, awafutie dhambi zao, awainulie daraja zao, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atatupa husnul khatima. Aqim.